Demokrasia ya vyama vingi ni ushindani wa kisiasa. Ushindani siku zote huboresha kile kinachoshindaniwa au kinachoshindanishwa. Ndio tabia ya ushindani, iwe katika biashara au utoaji wa huduma na hata katika siasa. Kwa hiyo tunapozungumza siasa ya vyama vingi, maana yake ni unaingiza ushindani wa kisiasa ili mambo ya siasa yawe bora zaidi, kama tu ambavyo unaweza ukaitoa mfano kwenye biashara. Kama kuna ushindani wa kweli, wa huru na wa haki wa kisiasa, matokeo yake ni utawala unaotii katiba na unaofuata sheria. Huduma bora za utawala, uwajibikaji wa serikali, huduma bora za jamii, maendeleo mazuri ya kiuchumi, maendeleo endelevu ya watu na mengineyo mengi ni matokeo ya kuwa na utawala ambao kuwa na demokrasia ya kweli katika mfumo wa siasa. Kama hivyo havipo, ambapo hakuna ushindani wa kweli wa kisiasa, haya yote mazuri ambayo tumeyaeleza hayawezi kupatikana. Nchi yetu ni mfano mzuri wa jambo hili. Nataka tu nitoe mfano. Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi mzuri sana, mwadilifu sana, asiye na huruma na wala rushwa, asiye na huruma na mafisadi, mchapakazi sana na aliyewapenda Watanzania kwa moyo wake wote. Hakuna mtu mwenye pingamizi na hilo. Lakini kwa mfumo uliokuwepo haukuwa na ushindani wa kibiashara wala ushindani wa kisiasa. Tanzania iliendelea kuwa maskini na watu wake wakaendelea kuwa maskini pia. Tatizo halikuwa Mwalimu Nyerere bali mfumo uliokuwepo wa utawala na wa uchumi. Mfumo huo uliendelea hadi mwaka 92 wakati nchi ilipokubali kuingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, lakini kwa shingo upande, baada ya Mwalimu Nyerere kuwatahadharisha kuwa wimbi la mfumo wa vyama vingi linavuma kwa kasi kubwa duniani na hivyo hamtaweza kulizuia, ni vema kuungana nalo. Hata hivyo, inavyoonekana dhahiri sasa, Chama cha Mapinduzi hakikuingia katika mfumo huo kwa moyo, bali kiliingia tu katika makaratasi, lakini kivitendo kilibaki na mfumo wa chama kimoja cha siasa. Vyama vingine vya siasa vimekuwa vikisongwa na vyombo mbalimbali vya dola ili tu chama tawala kiendelee kutawala. Kwa maana hiyo, hakuna ushindani halali wa kisiasa. Hivyo kama nilivyoeleza awali, matokeo yake hakuna utawala bora unaotii katiba na sheria, haki za binadamu zinavunjwa kila kukicha, huduma za jamii ni duni, uchumi umedorora, umaskini umeendelea kuwakaba wananchi wetu na maisha ya wananchi yameendelea kuwa duni sana. Na Tanzania tusitegemee kutoka nje ya duara hili la umaskini, yaani nje ya, kwa Kiingereza unasema vicious circle of poverty. Tusitegemee kutoka nje ya duara hilo kama hatutaweka mfumo wa demokrasia ya kweli katika nchi yetu. Hali hii ya kuwa na demokrasia ya kweli na hali ya kuwa na demokrasia bandia ndiyo inayoleta tofauti kati ya nchi zilizoendelea na zinazoendelea au nchi maskini kama Tanzania. Kwa hiyo tunapokuwa tuna demokrasia ambayo si sahihi, na ndivyo third world, nchi za wanaoita ulimwengu wa tatu, hizi nchi maskini nyingi hasa katika Afrika hazina demokrasia ya kweli.